Idadi ya watu wenye maradhi ya COVID-19 hapa nchini sasa imepanda na kufikia watu 16 baada ya mtu mmoja zaidi kupatikana na virusi vya corona. Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta ameonya kwamba serikali itachukua hatua kali zaidi dhidi ya wale watakaokiuka mikakati iliyowekwa na Wizara ya Afya, kama anavyoripoti sasa Seth Olale.
Imebainika kwamba mtu huyo ambaye alipimwa na kupatikana na virusi vya korona ni Mkenya. Hata hivyo, haijabainika mtu huyo ambaye anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Mbagathi ni mkazi wa wapi. Aidha, serikali imethibitisha kwamba inaendelea kuchunguza watu 550 ambao walitagusana na wagonjwa hao baada ya wengine 96 kupimwa na kuruhusiwa kwenda makwao. Miongoni mwa watu wanaotafutwa na kuchunguzwa ni mamia ya wakazi wa Siaya waliotangamana na kasisi wa kanisa Katoliki aliyetoka Roma nchini Italia, ambaye aliongoza ibada ya mazishi kabla ya kurejea jijini Nairobi na kubainika kuwa ana virusi vya korona.
All the patients, except one, who is at the coast, are still in stable condition and improving.
Wagonjwa watatu ni miongoni mwa 13 ambao wamelazwa katika hospitali ya Mbagathi. Matokeo dhidi ya virusi vya korona dhidi yao yanasubiriwa. Watu wengine 11 wamelazwa katika hospitali ya Mbagathi huku serikali ikisubiri matokeo ya vipimo vyao dhidi ya virusi vya korona. Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta ametoa tahadhari dhidi ya wanaokiuka taratibu zilizoko.
I want to once again and categorically reaffirm that the government will take the severest action against any individual who knowingly breach these laid down conventions and procedures and in turn put the rest of the population at risk.